Tumezaliwa hapa katika taifa ambalo hakuna jingine lolote linalofanana na nchi yetu. Nchi hii ni nzuri, nchi hii ni tajiri, nchi hii ina kila kitu kwa ajili yetu. Hatukuchagua kuzaliwa hapa, Mheshimiwa Rais. Mungu alituweka hapa kwa sababu aliona inafaa tuzaliwe hapa. Uongo kweli? Kwa hiyo kazi yetu sisi kama Watanzania ni kubadilisha hatima ya nchi yetu, ni kubadilisha hatima ya maisha yetu wenyewe, ili wale watakaokuja kuishi baada ya sisi, wale watakaofuata baada ya sisi, waseme kwamba maisha yao ni bora kwa sababu sisi tulitangulia kuishi kabla yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa leo kufanya mambo yale yale ambayo nimeyafanya kwa miaka 22. Kwa miaka 22 mfululizo nimekuwa nikizungumza na wanafunzi wa nchi hii na watoto wa nchi hii, kuwaonyesha juu ya uzuri wa taifa lao na kuwaonyesha namna gani wanaweza kutoka juu hadi kufika juu kabisa maishani kwao, na hatimaye wakawa ni watu wenye impact au watu wanaoathiri maisha ya watu wengine katika mtazamo chanya. Kwa miaka 22 mfululizo nimezunguka nchi hii kwenye vyuo, shule za sekondari, makanisani, nikiwaeleza Watanzania wenzangu juu ya uzuri wa nchi yetu na namna gani nchi hii inaweza kubadilisha maisha ya mtu, mimi mwenyewe nikiwa shahidi wa watu ambao nchi hii imebadilisha kabisa maisha yao. Subiri cheo ndio uanze kuongoza. Anza kuongoza kabla hujawa na cheo. Lead without title. Unaanza kuongoza kabla hujawa na nini? Na cheo. Usisubiri cheo ndio uanze kuongoza. Na nasema haya kwa sababu nataka kuwatia moyo na kuambia hii ni nchi yenu, hii ni Tanzania yenu, mna haki sawasawa na mtu mwingine yoyote. Usimtazame mtoto wa kiongozi wa nchi hii, sema labda nchi hii watoto wa kina Kikwete ndio wanaweza, labda nchi hii watoto wa Mkapa ndio wanaweza, labda nchi hii watoto wa Magufuli ndio wanaweza. Hii ni nchi yetu sote, tuna haki sawa sawa na mtu mwingine yoyote. Nyanyuka, kamata nafasi bila kujali historia ya maisha yako. Wewe ndio una nafasi ya kubadilisha historia ya familia yako. Wewe una nafasi ya kubadilisha ukoo wako. Hapakuwepo na mwanasiasa utakuwa wewe, hatakuwepo na bilionea utakuwa wewe. Wewe ndio wewe mtu wa kwanza, lakini uchukue hatua za kufanya haya mambo leo na ukubali kuteseka hata kuna mateso ya namna gani, bila kujali jinsia yako, mpaka uweze kutimiza ndoto. Inawezekana. Iliwezekana kwa wengine wote, inawezekana na hata kwetu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.